Endelea mbele, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Dadas ya EastAfricaTV na sasa hivi ni Mtukati. Lakini kabla sijakwambia Mtukati nasema nini, nikujuze kuhusu Maznat. Kila siku ninaongea hapa jamani, Maznat Saluni wako pale Mikocheni, wanafanya makeup nzuri, wanatengeneza kucha, wanasuka na vitu vingine vyote vya urembo. Maharusi wanapambwa vizuri na wanapendeza. Wewe kama una shughuli yako, una birthday yako kesho kutwa, unatarajia mtoto mzaliwa mtarajiwa, nenda pale Maznat basi kwa makeup nzuri kabisa. Lakini pia Maznat College, chuo cha Maznat kinatoa mafunzo ya upambaji, mafunzo ya urembo, mafunzo ya kutengeneza keki, kuremba keki, kutengeneza bustani, ushonaji. Mimi nitakuachia tu namba zao ili uweze kupiga kupata maelezo zaidi. Namba zao ni 0712 000 666 au 0752 444470. Karibu sana katika Mtukati ambapo leo mada yetu inauliza hivi: ni sawa kuchangia mali na mwenza wako ambaye bado hamjafunga ndoa? Maana baadhi ya watu wamekuwa na tabia, wananunua labda gari, wanachanga changa vipesa, wananunua gari pamoja, wanajenga pamoja, lakini bado hawajawa katika ndoa. Na humu ndani leo tunaye John Ambrose ambaye yeye ni msaikolojia. Karibu sana.
No, Dani
Mwanasaikolojia.
Msaikolojia.
alituambia alivyokuja last time kwamba ni Dani alituambia msaikolojia.
Sio sio mwanasaikolojia.
Ni msaikolojia.
Na leo nimepata shida kweli kuliweka kichwani. Karibu sana John.
Asante sana.
Karibu Dadas.
John karibu. Yes, John sio mara ya kwanza hapa, mara kadhaa anakuwepo kwenye Dada, sio
Nashukuru.
Ndio maana kaniambia mimi, wewe leo ndo kwanza nimekuona.
mgeni.
Na mimi ndo leo nakukaribisha sasa.
John sio mgeni, John ni mwenyeji sana hapa. Sasa John, tunaingia kwenye mapenzi, tunapenda kichwa na miguu vyote. Tunaanza, oh, tununue gari, tunanunua gari, wengine hata hatujaanza kukaa pamoja, tunanunua gari au baadaye ndio tukae pamoja, tunalipa kodi wote, labda tuanze kujenga pamoja, tunaanza kujenga wote pamoja. Ni vitu gani labda tuseme kwamba wapenzi ambao hawajaingia kwenye ndoa hawapaswi kufanya pamoja?
Hilo swali gumu kwamba watu wakiingia kwenye mapenzi hawawezi kufanya pamoja. Swali gumu kwa sababu kuna mambo matano yanayomfanyaga mtu kufanya chochote kile anachokifanya.
Ndio.
Yani that's the principle na ni standard. Kitu cha kwanza ni imani alionayo mtu. Inawezekana ikawa imani ya dini au imani ya mtu, nina imani na yeye. Na ukishaingia kwenye mahusiano, maanake unakuwa na imani na uliye naye, na imani naye kwamba hakuna lolote baya litakalotokea. Wengine wanakwambia na imani na mtu kwamba wataishi milele. Ile ni imani alionayo mtu. Jambo la pili linalofanya mtu anafanya maamuzi ni thamani. Kuna value unaiweka kwa mtu. You value something. Kwa mfano kipindi chenu cha Dada mnakifanya vizuri kwa sababu umeweka thamani ndani yake. Ndio maana watu watakuja. Kuna thamani unaiweka kwa mtu au kitu, ndicho kinachokupa ile msukumo wa kukipenda au kukitunza.
Ndio.
Kama kitu chako ukipendi, hakina thamani, huwezi kukiona kina maana.
Ndio.
Kwa hiyo hata katika mahusiano unampa thamani mtu kwamba thamani unayoipa anastahili. Kuna wengine wanaweza kuchukua hata hela, yuko radhi akakope afanye nini, lakini mwenzi wake aweze kufanya lile ambalo anataka kufanya. Hicho cha pili. Cha tatu tunasema matumaini. Chochote unachokifanya unaweka matumaini.
Ndio.
Ninatumaini kwamba nikifanya hichi kitaboresha. Kwa mfano katika mahusiano watu huweka matumaini kwamba nikifanya hichi kitaongeza mapenzi yetu zaidi, kwamba ubora unaongezeka, thamani itaongezeka, shida zitatoka.
Ndio.
Lakini tusiachie mbali, kuna ndoto pia. Tuna dream, unakuwa na dream kwamba assume kwamba ukifanya hivi mambo yanakwenda, kwa sababu ninaamini ndoto inakuwa. Lakini cha mwisho cha tano ni kwamba ni sababu tu, purpose, dhumuni, unakuwa na dhumuni la kufanya kile kitu. Sasa haya mambo matano haya yanayofanya mtu kufanya kile, unaamka asubuhi, anatoka, anakwenda, mnatangaza, yako matumaini, iko thamani unaiweka, uko msukumo unauweka, unaweza kufanya kile. Sasa msukumo unavyokuwa ndani ya mhemko, hisia, ni sawa na bomu na petroli. Manake unaweza usimwambie mtu kitu akakuelewa unachotaka kumwambia.
Ndio.
Kwa sasa ukimwambia mtu kwamba akiwa kwenye mapenzi nini ambacho wanaweza wasifanye pamoja, inaweza kuwa ni ngumu kwa sababu wako katika, tunaweza kusema euphoric stage, yani wako kwenye ulimwengu ambao Haushikiki, hauonekani, huwezi kufika wewe.
Ndio.
Mfano mtu kama vile unamwambia unajua kwamba ukiwa kwenye mahusiano usifanye mapenzi, usifanye ngono kabla ya tendo, yani kabla hujaingia kwenye ndoa.
Ndio.
Sema tukihukumiwa wote tulioko hapa, pengine ikaonekana mimi peke yangu labda nikawa mshindi pengine.
Mimi hapa namba 1 nashinda mimi.
Kwa hiyo sasa ukilizungumza swala hili la kusema kwamba ni kitu gani wasifanye, inakuwa ni changamoto. Ila kitu cha msingi cha kuwasaidia watu walioko kwenye mahusiano ni kujua namna ya kujitawala. Kujitawala ndiko kuliko na msingi.
Ndio.
Na katika kujitawala kwa namna gani? Katika maisha kujitawala unatakiwa ufahamu hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kujitambua. Yani kujitambua. Mimi na tofauti. Kwa mfano mtu anaweza kwa mfano umri, katika umri huu wa miaka 15 wanabalee, kijana anaweza akajifunza namna ya kutawala hisia zake. Akajua, akajifunza, anaweza kuingia kwenye mahusiano na ana uwezo wa kucontrol yale mahusiano. Sasa ni lazima ujitambue. Kujitambua kupana sana, kwa sababu hata akili yangu inavyokuwa, inavyofanya kazi, lazima ujitambue. Kuna mtu tu hapa hivi mwambia leo mimi na wewe niachane, cha kwanza yeye anafikiria mali. Mimi na wewe tuachane, anafikiria itakuwaje. Kwa mfano mimi nitupe mfano tu mzuri kwamba nilikuwa na darasa nafikiri kama wiki mbili zilizopita, darasa la watu ambao wachumba wanaofunga ndoa. Nikawauliza, je, unajua uliye naye ndiye? Kila mtu akawa anatazamana. Sasa nikamwambia basi kwa sababu ya imani yako umeonaje tumuombe Mungu basi ili kila mtu ambaye yuko na mwenzie tuombe Mungu amwambie kama ndiye au siye. Moto uliwaka.
We, na hapo ni wachumba hao tayari.
Kwa sababu anakuuliza, haja mtu akaniambia, Ambrose, ina maana kama siye maisha yangu yatakuwaje? Umeona? Kama siye ina maana michango ya watu imechukua inakuwaje? Kama siye ina maana kwamba wazazi wangu watanionaje? Tumeshaanza kujitambulisha kwetu. Kama siye. Sasa ukitizama lile linalozungumzwa kwamba mahusiano ya mtu wanaishi kwa sababu ya kitu kinachoitwa social influence. So what is social influence? Maana yake tunaishi kutokana na desturi na tamaduni na watu wanaozunguka. Maisha yako wewe unaishi, huishi kama wewe, unaishi kwa jinsi wanavyokutazama watu. Una audience wako wewe kwenye social media, una audience wako kwenye kipindi chako. Kwa hiyo unaishi wewe kwa jinsi wale influencer wako, followers wako wanavyotaka.
Wanataka.
Lakini pia kuna gharama kubwa ambayo kuna vile vile nilivyo John, lakini kuna vile ambavyo mimi nataka ninyi mnifahamu. Kwa hiyo ile discrepancy, ile gap katikati pale ni gharama. Mfano yani kuna kitu ambacho lazima nikifiche, labda mtu anataka mimi nionekane, mfano mrahisi, matawi ya juu. Sasa matawi ya juu tafsiri yake, kiashiria chake ni nini? Labda nionekane na posti picha, niko wapi, niko vipi, nafanya vipi, nafanya vipi. Kumbe nisitaki nizungumze mengi. Corona iliwasaidia watu wengine. Mtu mbona uone kuposti sana, wewe ni corona. Kumbe hamna corona, ni anaishi kwenye maisha yake ya uhalisia. Mbona sasa hivi usafiri ulikuwa unatupigia picha kwenye ndege, ndege zimezuiwa. Sio? Kwa hiyo kumbe anaishi maisha ambayo ni ideal life. Yani ideal life is not my life. Anatengeneza maisha ambayo sio ya kwangu na kuna maisha ya mtu mwingine. Sasa kuna mwisho kwamba watu wanaingia kwenye mahusiano si jinsi mahusiano yalivyo. Anataka tengeneze mahusiano niko na fulani ili na mwingine aone kwamba yale ni maisha.
Wow.
Kwa hiyo unakuta unaingia kwenye mihemko ambayo unafanya maamuzi ambayo sio, wengine wanakuwa ni matusi, wengine wanafanya kila kitu, lakini hakuna mahusiano mazuri kama heshima ya moyo. Karibu.
Tuje katika swala zima la madhara, katika swala zima la uchangiaji wa mali kabla ya kuingia katika ndoa. Pengine tuwaambie kuna madhara yoyote ambayo wanaweza wakaya kuyapata baadaye, ili akae kabisa attention kwamba nina utayari lolote nitakalokutana nalo huko mbele nilibebe.
Madhara ni makubwa. Ukiona mtu mwanaume amempiga mwanamke au mwanamke akafanya fujo, si kwa sababu anapendana, ziko mali walizochuma pamoja. Mali ya kwanza ninyi ambao pengine msijue, mazoea.
Mazoea.
Hakuna mali yenye thamani ya juu kama ile mazoea. Yaani nimekuzoea, umenizoea. Ile ni mali ya hali ya juu sana. Hiyo ya kwanza, kujenga ile mazoea.
Kwa hiyo mtu ukimwambia tuachane, madhara sasa tunatengana, nimekuzoea inakuwaje? Kwa hiyo mali nyingine unaona mtu anapiga ni vitu vidogo vidogo tu hivi, vidogo vidogo. Hakuna watu ambao wanachuma mali nyingi sana. Wanasemaga mchumba asomeshwi, anayesomeshwa sio kitu gani. Kuna kipindi fulani kilitokea kwamba mtu wengi unakuta wanauana, wanaletana madhara kwa sababu aliyeka
Amesomesha alafu hataki tena.
tena. Lakini madhara ni mengi, hasa kuumizana, kudhalilishana, kudharauliana, kufanyana fujo, kuuana wengine. Sasa kitu ambacho tunakosea ni kwamba usifanye jambo kwa maana ya kutaka majibu. Expect something in return. Usifanye hivyo. Hata kama uko na mpenzi wako, msiishi kwa maana kwamba basi kuna kitu nakitegemea kwako. Kwa sababu tizama mnavyoishi na ndugu. Ndugu mnawezekana kwamba ndugu yako kwanza ni mkorofi sana au pengine amekuathiri sana, lakini hamna hata siku moja umefikiria kuachana na ndugu yako.
Ndio.
Lakini ukiweka matarajio kwamba huyu ninaachana naye mali zangu zitakuwaje, unaishi kwa taabu sana katika maisha haya. Lakini ukiishi kwamba wao leo, kwa mfano leo uko East Africa, si ndio?
Ndio.
Kuwepo channel nyingine ya kwako ya maisha isikutese wewe kuona kwamba ninaondokaje East Africa. Samahani kuzungumza hivyo, lakini nakupa mfano mzuri.
Yeah.
Inakuwaje una shift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Tupige mahesabu, umesoma shule miaka 7 shuleni, shule ya msingi, kumaliza darasa la 7 unasema hivi inakuwaje, mbona mimi namaliza shule? Ni kwa sababu jua kama zile ni stage za kukua na za maendeleo. Kwa hiyo wewe kuwa na mahusiano na mtu then mkafikia mahali wa call at the end, mkaanza sasa kuumizana kufanya nini, haina sababu, kwa sababu ile ni hatua ya kwako ya kupita, unaanza hatua nyingine. That is a cycle. Ukijua kama maisha yako yako kwenye cycle fulani, watu hawana sababu ya kuumizana, haina sababu yote ya kuumizana. Sasa kwa mfano wewe Boke na wewe wote ni wanawake, sio? Kwa hiyo nikiwa yuko siwezi kuachana na Boke nini, shida sio Boke, shida ni mazoea, nimemzoea Boke. Kwa hiyo kule kuzoeana, hata katika mahusiano, magomvi, unavyopata hasira unaleta zile milestone zile ambazo nimemzoea Boke, nilimnunulia saa, nilimpeleka hapa, mwingine anakuambia niliingia gharama, nilikopa hela nikaenda kumnunulia chakula, mwingine analeta mpaka mkopo.
Ndio.
Umeelewa eh? Mtu vitu vingi vinaingia.
Mapicha picha yale.
Maamuzi yanakuwa picha picha tu.
Boke hapa katoka kusema sasa hivi kwamba alikuwa akipata mshahara na anampa bebi wake.
Yeah, emotions.
Sasa ni vitu gani ambavyo unaweza ukashare vitu gani ambavyo unaweza ukashare na mpenzi wako ambaye kabla mjaingia naye kwenye mahusiano, yaani hata kama mkiachana visikuume sana kutoa hayo mazoea.
Kanitolea mfano.
Yaani hivi huyu ni share yetu hivi kawaida tu.
Kitu cha kwanza kutokushare naye ni kuto kufanya moyo wako umezwe. Mahusiano,
John, hiyo ngumu mwenzangu
Hiyo ngumu.
sikiliza, ngoja nikwambie,
John. John, John.
sikiliza, unajua mimi nasoma sexual orientation.
Okay.
Yaani moyo nausema mimi ni hili tu tumetoka kukizungumza muda mrefu hapa. Yaani don't think kwamba there is no end. Sio kama umeelewa. Treat a woman, treat a man is you love, care and treatment. Sio wewe kujifanyia rieso. Unajua kuna watu ambao wanakwambia nakupenda ni rieso. Yaani ninyi mkikaa mnafanya rieso waume wanaume, au sisi tukikaa tunafanya rieso mwanamke mwanamke, lakini in investment, in the real investment hakuna. Sio kama umeelewa. Sisemi kwamba usiweke mapenzi, yani mahaba. Kumjali mtu, kumpenda mtu, kukikia mtu sio kwamba eti usiweke moyo. Hata maandiko yanasema atakupa utakunywa, lakini moyo wake haufanye nini? Hauko pamoja na wewe. Sio kama umeelewa. Simaanishi kwamba usipende. Ninyi unajua tukupenda maana yake ni kuwa crazy. Love doesn't mean crazy, that mean. Yani hivyo mnaenda mahali samahani, msije nikazungumza na vitu vingine, wakuta mtu wengine wamepata maambukizi ya HIV kwa sababu ya kutokutumia kinga vile vile. Tukasema nitamwambiaje kuhusiana kuzungumza swala hili. Wengine wanakuta wanafanya mapenzi haya katika sehemu kuingiliwa kinyume na maumbile, eti anakwambia nitamnyimaje mpenzi. Sidhani kama hayo ni mapenzi, kwamba ni kuzimika kwa moyo. Sidhani kama ndio hivyo. Kwa hiyo lazima the good partner ni wale ambao they can negotiate, they can talk about sex.
Yani wanazungumza, mnazungumza kwamba iko hivi na nini, sio kwamba tu anaenda guest mwingine anaingia mlango huu anaviziana, wewe unaingia staili gani, unaingia staili hii, unaingia staili hii, umeelewa? Sio chini na namna hiyo. Hakuna mapenzi matamu mazuri kama kule kunegotiate. Yani una enjoy, unafurahi, unaweza kujua viungo vya mwenzio, mnajua hata kama ile kitu tunachokifanya hamlaumiani, mnachukuliana. Lakini mkifanya kitu kwa show up, hii ndio inaumiza. Ndio hicho ninachosema ni kwamba penda, lakini penda ukijua kwamba
Usife usije ukaoza, usizame.
John, hapo tumekuelewa sana, tunashukuru sana, tunaomba tukuache, tunajua unasafiri leo, so tunaomba tukuache, lakini tunashukuru sana kwamba umechukua muda wako na umekuja hapa leo.
mimi nakushukuru sana. Yaani amsha ya moyo ndio amsha ya maendeleo. Moyo ukilala na mwili unalala.
Haya, tuko John Ambrose ambaye ni mwanasaikolojia, msaikolojia. Tulikuwa tunaongea madhara ya kushare vitu au mali na mpenzi wako kabla ya kuingia kwenye ndoa, lakini ameongea mambo mengine mengi sana, na amesema mali kubwa sio hizi ambazo tunadhani tunaziona sijui magari sijui nyumba. Amesema mali kubwa ambayo watu wengi wapenzi wanashare ni mazoea, na hiyo ndo mali kubwa. Kwa hiyo kuiachaga hiyo mali inakuwaga shughuli pevu kweli. Tunaenda mapumziko, tutarudi na maoni yenu.